Yako saumu inapanda
Safi kabisa. Inapanda alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
cha ngapi leo? Hiyo moja, mbili, tatu, nne, so tano kweli?
Leo
Mbona kama tano?
15 tumegawa mwezi leo.
Ah, leo mmegawa mwezi. Kwanza hongereni kwa ushindi.
Nashukuru Mungu.
Mbona unacheka?
Si nimefurahi nimeshinda.
Umefurahi, umeshinda wapi Kei? Kuna muda kama nilikuwa na kuzumu huko, hali tete, mambo si mambo.
Hapana, unajua mnyama akitaka kufanya yake, mnyama anafanya yake muda wote ule. Sisi tunashukuru Mungu tumeshinda na tumefurahi.
Wow, ila huna vibe.
Hapa hebu lipi? Sisi nimeimba sana, hawaamini macho yao.
Wakina nani hao?
Mimi sijui walokuja wamerudi na aibu zao. Hivyo yani kila anayekuja kwenye dimba la Mkapa atachimbua kaburi lake.
Mlionekana kama mmebanwa mahali hivi, mmeshikwa mbavu hivi leo kabla mjafunga.
Mbavu zipi tena? Hamna. Wale pia si wazuri, timu nzuri. Pale wanashindana wanaume sio wavulana shehe. Kwa hiyo wale wanaume sio mechi ya wavulana ile. Kwa hiyo wanaume wanapokutana lazima waonyeshane ubabe.
Kwa hiyo wewe mwenyewe umekubali moto wa Orlando Pirates.
Hao wako vizuri na sisi tuko vizuri na ndio maana tumewafunga kwenye dimba la Mkapa.
Kwa tafsiri hiyo sasa, unadhani ni rahisi kwenda kupata matokeo mazuri kule kwao?
Kwani wewe ugumu unauona wapi?
Ugumu umeona pia hapa. Wewe hujaona ugumu leo?
Mimi sijaona ugumu, tumeona watu tumewashambulia, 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 mwisho wa siku wamemvuta penalty Morrison penalty.
Na wao ukienda kushambulia kwao, je, unadhani itakuwa rahisi kwa Simba kutoboa?
Kwanza picha ambayo ipo sasa hivi, mashabiki wa Simba, viongozi, wachezaji pamoja na benchi la ufundi, kocha Pablo Franco, wote tunaitaka nusu fainali.
Naam, naam.
Na ninaamini mnyama anakwenda kufuzu ugenini kibabe. Moja kati ya kitu pekee ambacho kitakwenda kuandika historia mpya, mnyama anakwenda kutinga nusu fainali ugenini kibabe. Tutajazana pale Terminal 3 kuipokea timu yetu. Linawezekana. Kila kitu kinawezekana. Kama leo tumeweza kushinda goli 1-0, lakini huko ambako tunakwenda tunaitaka nusu fainali. Vichwa vya wachezaji, mwalimu, uongozi wa Simba, akili yao ipo kwenye nusu fainali. Sasa tunawezaje kufuzu ugenini? Kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo tusubiri, kila muda utazungumza.
Kitu gani ambacho kinakupa ujasiri wa kusema kwamba pale South Africa haturudi na mabati ya msauzi ila tunafanya jambo?
Pale South Africa kitu ambacho kinanipa jeuri, kwanza mimi na timu nzuri. Na timu nzuri na najiamini kwamba napofika kwenye mashindano ya kimataifa hakuna giant yoyote barani Afrika ambaye haijui Simba kwamba ikiamua la kwake huwa linafanya. Kwa hiyo mimi najivunia timu yangu nzuri, inajua nini wana Msimbazi tunataka. Kwa hiyo ni swala la muda, wana Msimbazi watulie, mnyama anakwenda kufuzu nusu fainali.
Mmeshinda leo katika uwanja wa nyumbani na mnasema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Unamwambiaje mtani ambaye tayari naye mmeshamnyanyua kwenye michuano ya kimataifa mpaka sasa?
Kwanza tunashukuru kama umetambua ni mtani wetu. Sisi hatuna mpinzani Tanzania. Kuna wakati tunaumia mkituambia kwamba mpinzani wa Simba ni timu fulani ambako hata hatua ya makundi hajui ameingia lini. Hata ukigugo kwenye mtandao wa Google wenyewe wanakataa kwamba haionekani hiyo timu imeingia lini makundi. Mnatukosea heshima na hatupendi, msitufananishe na timu ambayo hata makundi yenyewe hajui imeingia lini. Tunashukuru kwa kila ambacho tumekipata na tunaamini kwamba mnyama anakwenda kutinga nusu fainali. Wao wataendelea kubaki kwenye kipengele cha watani wetu na kamati ya mapokezi.
Sahihi.
Kama waliwapokea usiku, tunaomba wawarudishe usiku. Mnyama anakwenda kufuzu nusu fainali.
Shukrani sana.
Asante sana.
Una jingine?
Kale daku mama.
Tumeshinda leo. Tunaiomba serikali tutengenezee dunia ketu na kanchi ketu
Mnyama mnyama.
Na kawimbo fulani hapa.
mabingwa. Hamna, unajua wana nusu fainali watarajiwa. Tunahitaji ulinzi, tunahitaji hewa ambayo haina mchanganyiko wa rangi za njano na kijani, tunahitaji hewa ambayo ni oksijeni peke yake.
Sahihi. Naam.
Yaani hatutaki vurugu, hatutaki shari, hatutaki shida sisi.
Umeona eh?
Sisi tushashinda, wana nusu fainali watarajiwa.
Kei, msipopita nitakutafuta.
Mnyama. Nakwambiaje? Wewe kwangu sio pajua.
Sio kanikimbia. Maana wana tabia moja tunakimbiana.
Nasemaje? Wewe kwangu sio pajua.
Tunakimbiana.
Anapajua.
Karibu nyumbani. Karibu. Kama tena ukija usifuturu, utafuturu siku hiyo mnyama akiingia nusu fainali.
Umeona siku ya Idi eh?
Una jengine?
Sina jengine mama.
Haya, salimie.
Shukrani.